Baba wetu aliye juu mbinguni, Baba, tumekuja mbele zako. Nimekuja mbele zako kuwakilisha wanaume wote Baba. Unaona wanaume wanateseka Baba, manake kwa sasa wameishi na uchungu nyingi mwilini, wameishi na uchungu mwingi rohoni. Wanaume hawana imani, wanaume hawana imani, manake wameishi kwa nyumba zao kama Al-Shabaab na KDF. Wanaume wamekuwa ni kama Al-Shabaab, kisha wanawake wao wamekuwa ni kama KDF. Mwanaume anapoingia kwa nyumba ana wasiwasi mwingi na uoga tupu, manake anahofia kuwa anaweza kukutana na KDF. Akikutana na KDF labda anaweza uawa. Mwanaume ana sauti katika nyumba yake. Katika nyumba yako mwenyewe kama mwanaume umeishi kama refugee. Chochote ambacho unaambiwa ufanye itabidi uifanye, usipolifanya ni kelele tupu. O Baba, hata mashirika mbalimbali wamejitokezea wanatetea wanawake. Swali langu ni je, sisi wanaume nani atakaye kututetea? O Jehova, utuangalie. Ndiposa wanaume wengi wanakufa hata kabla ya umri yao kufika. Mtu anafika miaka 30, miaka 25, miaka 20, mwanaume tayari ashakufa. Lakini wanawake wanaishi miaka 100, manake wanatutesa. Wanawake, ni lini mtakayobadilika? Ni lini mtakapobadilika wanawake? Mwache kututesa kama wanaume, tuache kukufa. Hata watoto wetu wale ambao tumezaa wenyewe, mnarudi mnawageuza, mnaanza kusema unipende kama mama yako, baba yako ni malaya, baba yako msharati, usije ukampende. Inafanya sisi wanaume tunakufa kabla ya umri yetu. O Baba, ombi langu ulisikie, usaidie wanaume kote duniani. Ah, Jehova, utusikie Baba.